Wa Mungu. Tukiendelea, kwa wiki moja iliyopita sasa, Rais Uhuru Kenyatta amekuwa akijitahidi kuonyesha kwamba ushawishi wake wa kisiasa haujadidimia huku zikiwa zimesalia siku 24 tu kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Kutoka kwa kuchukua hatua ya kumsimamisha kazi naibu chancellor wa chuo kikuu cha Kenyatta hadi kumshambulia naibu wake William Ruto hadharani na vile vile kumpigia debe mwaniaji wa urais wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga, Rais Uhuru Kenyatta amejitokeza kama rais aliyejikakamua kuonyesha kwamba bado angali mamlakani na atachukua maamuzi anayotaka bila kujali wanachosema mahasimu wake wa kisiasa.
Nimebaki wiki 3. We shall deal with those individuals swiftly and effectively.
Siku 24 kabla ya Wakenya kupiga kura na kumchagua rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, Rais Uhuru Kenyatta amejitokeza kuwadhibitishia wakosoaji wake kwamba hakika amekuwa akicheza kadi zake karibu na kifua chake, akiwa amejitolea kuhakikishia mahasimu wake kuwa bado yungali na ushawishi mkubwa nchini.
Ukiwaona kila siku wakienda kwa mkutano, kazi yao ni kuongea juu ya Uhuru. Sasa wewe unaongea juu Uhuru, atafuti kura ama ni namna gani? Ati wananiambia nimalize niende. Kwani wanafikiria nimalize niende wapi? Si nitakuwa hapa tu eh. Na mimi nitafanya kazi yangu mpaka dakika ya mwisho, ama ni namna gani?
Not every president leaves office as a lame duck president. Yeah. You can get the example of Trump. He was powerful and issuing orders and doing things until the last day. Yeah. But there are some presidents, 2 years to the end of his term, you saw Kibaki. He's almost not there.
Na tayari shinikizo yake imeishia kusimamishwa kwa naibu chansela wa chuo kikuu cha Kenyatta, Profesa Paul Wainaina, baada ya kukataa kusalimisha sehemu ya ardhi ya chuo hicho kwa serikali. Vilevile ameamua kutoka Ikulu na kufikia Wakenya ana kwa ana, akimpigia debe kinara wa Azimio Raila Odinga, huku akimfokea hadharani naibu wake William Ruto.
Kazi yake ni kupiga mdomo, na yeye mwenyewe yako ndani ya serikali, hawezi kuja kukuambia eh? Anajaribu kusema ukiona barabara ni yeye, ukiona njaa ni mwingine. Kwani serikali ni mbili?
In order to understand, you must separate two concepts, power and authority. Okay? The president maintains authority until he leaves office. But power may begin to leave him because of the dynamics of politics and an election.
Awali Rais Uhuru Kenyatta alikuwa amefokewa na wapinzani wake wakimshtumu kuwa asiye na maamuzi na hawezi kuaminiwa, haswa baada ya kuungana na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Lakini je, hii itaathiri aje kustaafu kwake ikiwa Raila Odinga atashindwa kushinda kura ya urais?
So anybody hoping that if, for example, Ruto won, anything will happen to Uhuru or he'll be embarrassed, you are wasting time. You'll see these guys together, you'll even not believe it. That's why in the politics, you find supporters so annoyed after an election, even at the constituency level, because people are saying, these guys who are giving us hell, now these are the guys you are dealing with. These are the guys you are giving contracts and tenders. But they were the other side. They don't understand the dynamics of power. In order to maintain power, which at some point becomes the only occupation you have. The only thing for you is to remain president. And if remaining president means doing deals and working with Uhuru and Raila, that's what you do.
Rais anatarajiwa kuendelea na kampeni zake za kumpigia debe mgombea wa urais kwa tikiti ya chama cha Azimio Raila Odinga. Safari ambayo Wakenya wengi watasubiri itakuwa ya Mlima Kenya, ambapo inadhaniwa kuwa naibu wa Rais William Ruto bado ana umaarufu zaidi katika eneo hilo kuliko Raila Odinga, japokuwa rais bado ndiyo kigogo wa siasa katika eneo la Mlima Kenya. Chris Dairo, KTN News, Nairobi.
Na Wakenya wamepata afueni ya muda tu baada ya serikali kukosa kuongeza bei ya mafuta. Ijapokuwa bei itasalia jinsi ambavyo imekuwa.